Ipinda TV, we connect you to the world. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.
Bonaventure Bujune pamoja na
Tu kwamba challenge kwenye serikali lazima mpate, huo ndo uongozi. Ni kweli sheria hatuijui, lakini ni sisi wananchi tu lazima tusikitike sana kwamba ina maana serikali hamtaki kupata challenge.
Yeye amejinyonga, kilichompelekea kujinyonga ni kitu gani? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba yangu ni hayo. Ule wimbo una ukweli mtupu, hamna kitu ambacho tumebumba au hamna kitu ambacho ni uongo, isipokuwa tu kwa sababu ni polisi, kwa sababu ni askari, watajaribu tu kutafuta tafuta vya kusema kwamba watushikilie, lakini kiujumla wimbo hauna shida yoyote, hauna shida yoyote.
Ni kweli wateja wangu Sifa Hezekia George Miliashi walichukuliwa na maafisa wa jeshi la polisi kwa nyakati mbili tofauti. Kuna huyu binti anaitwa Sifa, yeye alichukuliwa tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka huu 2023, na Hezekia George Miliashi yeye alichukuliwa tarehe 14 mwezi huu wa 9 mwaka 2023. Na sababu za jeshi la polisi kuwachukua na kuwaweka kizuizini ni kwamba huyu binti Sifa ambaye ni mwimbaji na ana kipaji cha uimbaji, naweza nikatumia neno msanii, lakini zaidi anaimba nyimbo za Injili. Alichukuliwa kwa kile ambacho jeshi la polisi wanadai kwamba ameimba wimbo ambao una maudhui yenye kuashiria uchochezi, na wao jeshi la polisi wanatafsiri kwamba wimbo huo hauna maudhui kwa mila na desturi za nchi yetu Tanzania. Na wamemweka kizuizini. Niite kizuizini kwa sababu toka wamkamate hakuna hatua zozote za kisheria walizochukua ikiwemo kumpa dhamana, kwa sababu kosa ambalo wanamtuhumu nalo lina dhamana, lakini hawajampa dhamana. Lakini pia kuna shida nyingine ni kwamba mbali na kumpa dhamana, hawana mpango wala hawana nia yoyote ya kuwapeleka watuhumiwa hao ambao ni wateja wangu kwenda kuwapeleka mahakamani. Na ukiangalia kwa kijana Hezekia, huyu ni producer, ndio aliyemfanyia kazi, ndio aliyemfanyia kazi bwana huyu binti Sifa Bonaventure Bujune. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile naweza kusema kwamba jeshi la polisi limewaweka kizuizini huyu binti Sifa Bonaventure Bujune pamoja na Hezekia Miliashi, na ni zaidi sasa masaa 24 wamekuwa kwenye mikono ya jeshi la polisi na wanashikiliwa katika kituo cha kati cha Mbeya. Na cha kushangaza ni kwamba mkuu wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya RPC wakili msomi Kuzaga, namwita wakili msomi kwa sababu nafahamu ni wakili mwenzangu, pamoja na kwamba yeye ni RPC lakini ni wakili mwenzangu, anajua fika kabisa kwamba ndani ya masaa 24, kama hayo masaa 24 sasa hayajadondokea siku ya Jumaa, siku ya niseme weekend kwa namna ya Jumamosi, Jumapili, au haijadondokea kwenye siku ya mapumziko ya umma, niseme public holiday, walitakiwa wapeleke mahakamani. Leo tunapozungumza ni leo siku ya Jumapili tarehe 17, tarehe 17 mwezi wa 9, ni siku zaidi ya 3 kwa bwana Hezekia na siku zaidi ya 4 kwa Sifa Bonaventure hawajapelekwa mahakamani.
Na nimepata nafasi ya kuisikia taarifa ya RPC, ya afande RPC wakili msomi Kuzaga, kwamba wanawashikilia, anaendelea kuwashikilia hawa wateja wangu, na katika taarifa yake sijamsikia akisema labda ni kesho anapelekwa mahakamani au kesho kutwa, sijasikia chochote. Kwa mazingira hayo hayo, baada ya kushauriana na wateja wangu, lakini pia ndugu wa wateja wangu wamenielekeza kufanya yafuatayo, kwamba kwanza niliombe jeshi la polisi liwaachie kama wanaona hawana sababu ya kuwapeleka mahakamani, wawaachie immediate leo, kwa sababu kosa wanalotuhumiwa nalo lina dhamana. Wawaachie leo, na sina mpango wa kwenda kuwabembeleza, sina mpango wa kwenda kuwabembeleza kwenye milango yao, sina mpango wa kwenda kubembeleza au kugonga hodi kwenye ofisi zao kubembeleza dhamana. Dhamana ni haki ya mtuhumiwa. Kwa kama wanaona wanakosa la msingi, wanakosa na mpango wa kuwafikisha mahakamani, wana mambo mawili ya kufanya: wawaachie leo kwa dhamana, vinginevyo basi wasubiri na sisi tuchukue hatua za kisheria dhidi yao kuanzia kesho, ambao ni siku ya kazi, na nyaraka zote kwa ajili ya kuwachukulia hatua za kisheria sisi tumekwisha kuziandaa. Mimi niwakumbushe tu kitu kimoja wa Tanzania, kwamba hii nchi ni yetu sote. Haiwezi kujengwa na mapambio ya kumsifia mtu. Yaani kwamba mtu tukavaa matisheti wote, tukachagua mtu wa kumsifia, tukamtengeneza mtu awe ni malikia wetu, tukaanza kumsifia, kumwimbia mapambio. Hili jambo haliwezi kufanyika. Kwa hawa ambao wanajitokeza, wana mtizamo tofauti na kile ambacho kinaendelea. Nimeusikia huo wimbo wa kile kinachoendelea kinachoendelea au kinachofanywa na serikali, wanapojitokeza kupinga, ni busara na ni hekima na ndio uongozi wenyewe. Viongozi wawe na mioyo ya kuaccommodate. Kama siku yafanyia kazi hayo malalamiko, basi wawe na nafasi ya kuvumilia, na kama hawanashindwa kuvumilia, basi wapeleke kwenye vyombo vya sheria kama ambavyo sheria inawataka. Lakini kuendelea kuwashikilia watuhumiwa kinyume na sheria, unakaa naye mtuhumiwa kwa kakosa ka uchochezi eti, kwa kakosa ambako hata mahakama bado haijathibitisha kwamba ni haijajiridhisha kama kweli kulikuwa na uchochezi umefanyika. Kwa kweli jambo ni la uonevu na ni la uonezi. Nimepata nafasi ya kusikiliza ule wimbo, lakini huwa napata nafasi ya kusikiliza nyimbo zingine za hovyo hovyo, niziite za hovyo hovyo, zile ambazo zinaporomoa maadili, zinachochea mapenzi. Imekuwa ni jambo la busara, linachekewa na viongozi wanainuka, wanacheza, wengine wanacheza mpaka nyimbo za aibu kabisa. Lakini kwa nyimbo ambazo kwa ajili ya kujenga mustakabali sahihi wa nchi, basi hao watu wamekuwa ni wahanga wa mfumo. Na pia niwaambie tu jeshi la polisi, kuna baraza maalum lililoundwa kisheria, sheria namba 23 ya katika sheria za Tanzania, sheria ya sanaa ya taifa imeunda baraza BASATA, Baraza la Sanaa la Taifa. Hili ndio baraza ambalo linaweza likasema huu wimbo au hii kazi fulani ya sanaa ina maudhui au haina maudhui, maudhui yake yanafaa au maudhui yake hayafai, lakini sio kazi ya jeshi la polisi kupima maudhui ya wimbo husika. Sisi tulitegemea tusikie taarifa kutoka BASATA kwamba huu wimbo haufai, huu wimbo una shida 1, 2, 3, na kwa huyu ambaye mtunzi wa nyimbo ambaye ni huyu msanii, tulitegemea aitwe BASATA. BASATA ndo wakae naye wamueleze shida ya huo wimbo na wachukue hatua wao, kuliko jeshi la polisi kuhijack, kuingilia kazi ambayo Inafanywa na BASATA. Kwa hiyo wanataka kutuambia kwamba haya maudhui ya nyimbo za hovyo zenye kuporomoa maadili, nyimbo za hovyo zenye kuporomoa maadili zinazochochea mapenzi mathalan, fitina kati ya mtu na mtu, hizo wamekuwa hawana shida nazo. Sasa niliona leo Roma rafiki yangu Mkatoliki Roma hayupo nchini. Nay wa Mitego homeboy huyu naye anataabika tu. Leo wako kwa huyu binti. Kuna kazi ambayo ninahisi sasa jeshi la polisi linavuka mipaka, limeenda kuingia sasa kwenye bongo za watu, linataka liingie kwenye bongo za watu kwamba mufikiri na kusema kwa namna hii. Wanataka kufanya editing za bongo za watu. Mwenye kazi ya kufanya editing ya ubongo wa mtu ni Mungu mwenyewe. Nizungumze haya kama maoni yangu, pia kama Mtanzania ambaye na mimi ninayaona na mimi ninayasikia, lakini kuna mengine kisheria yana harufu mbaya. Kwa hili jambo la kuwashikilia huyu binti Sifa na Hezekia, ili jambo ni batili la hovyo, wala halistahili kuendelea kuonekana kama ni ajenda ambayo kweli jeshi la polisi au RPC anaweza kalikalia mkono na akajivuna kwamba hili jambo liko sahihi. Hili jambo, wakili mwenzangu RPC, afande RPC, we ni wakili, hili jambo halikusaidii, halisaidii nchi, wala hili jambo halisaidii jeshi la polisi wala jamii kwa ujumla. Kwa niliase tu jeshi la polisi.
Ipinda TV, we connect you to the world. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.